Sasa tumsikilize waziri wetu wa afya.
Dar es Salaam oye! Katibu Mkuu Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Donath Mbando, Profesa Joseph Kuzilwa, Mwenyekiti wa Bodi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, wajumbe wa Bodi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili mliopo, Mheshimiwa Balozi wa Serikali ya Watu wa China, Waheshimiwa mabalozi wote mliopo, mkuu wetu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili na mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Mifupa Muhimbili, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwanza niseme hafla yetu hii ilikuwa ihudhuriwe na mgeni wetu rasmi ambaye ndiye Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa bahati, naweza tukasema bahati mbaya, amepata tatizo la kidharura ya kikazi ambayo imepelekea kushindwa kufika, lakini akatutuma sisi tuendelee na shughuli hii, na kwa kiwango kikubwa maneno ambayo nitakuwa nayasema itakuwa ni yale ambayo yeye aliyapanga kuja kuyazungumza katika hafla hii. Kwa hotuba yangu, kwa sababu itakuwa inahusisha maneno ya Mheshimiwa Rais ambaye ndiyo aliyekuwa mgeni rasmi katika shughuli hii, basi kutakuwa na maneno ambayo nitakuwa nayasemea nikimsemea yeye, lakini na mengine nitakuwa nayasema mimi. Kwanza, na furaha kujumuika nanyi katika hafla hii muhimu ya uzinduzi wa taasisi ya moyo ambayo itajulikana kwa jina la The Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Nafarijika kuwa sehemu ya historia hii muhimu katika nchi yetu kwa kuwa na taasisi ya moyo ya kisasa yenye vifaa vya kutosha, tena vyenye vya teknolojia ya hali ya juu hapa nchini. Taasisi hii itatoa mafunzo kama ilivyoelezwa na wenzangu ya ubingwa wa juu katika fani ya upasuaji wa moyo pamoja na usingizi, yani cardiac anesthesia and critical care, pamoja na kutoa tiba ya moyo kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Muhimbili. Hii imekuwa njozi kubwa kwa Mheshimiwa Rais wetu na kwa Watanzania wote. Na kwa hatua hii Mheshimiwa Rais anawashukuru sana kwa kumpa heshima ya kukipa kituo hiki jina lake, yani The Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Ikumbuke kwamba Mheshimiwa Rais alitoa agizo katika kikao ambacho tulikifanya tukiwa katika eneo hili hili tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2014 kuhusu azma ya kukigeuza kituo hiki kuwa taasisi ya moyo. Na kwa hatua hii Mheshimiwa Rais anatoa shukurani za dhati kwa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kwa kutekeleza agizo lake, lakini pia anachukua nafasi hii kukupongeza Profesa Joseph Kuzilwa, mwenyekiti wa bodi na wenzako kwa kulitekeleza agizo ambalo alilitoa Mheshimiwa Rais. Leo Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete itakuwa naifungua kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Lakini pia kutokana na wenzangu waliotangulia kwa kueleza kwa ufasaha, kwa ukamilifu mkubwa, kwa weledi sana na hasa kwa kina, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wote ambao wamepita kwa maelezo mazuri ambayo wameyatoa, na kwa tafsiri hiyo wamerahisisha hotuba yangu. Kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, natoa shukrani za dhati kwa wenzetu wa Jamhuri ya Watu wa China kwa kutuwezesha kutimiza njozi hii. Maana kuwa na wazo pekee kusingewezesha kuwa na kituo hiki cha kisasa. Tulihitaji fedha pamoja na utaalamu, kwa kuwa tiba ya moyo ni moja ya tiba zenye mahitaji ya viwango vya juu vya utaalamu. Rafiki zetu wa China walitujengea jengo kwa thamani ya shilingi bilioni 16.6 na serikali yetu ikaweza kununua vifaa vyenye thamani ya shilingi bilioni 10. Na kuomba Mheshimiwa Balozi wa China umfikishie tena Mheshimiwa Rais wetu shukrani za dhati kwa serikali ya watu wa China kwa mchango huu mkubwa ambao unagusa mioyo ya Watanzania. Ndugu wananchi, kama alivyozungumza mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, uwepo wa taasisi hii umeleta ahueni kubwa kwa wagonjwa wa moyo hapa nchini. Takwimu hizi nitazirudia kuzisema kama zilivyosemwa awali, sio kwa maana nyingine isipokuwa kwa maana ya kusudia kwamba wote tuelewe umuhimu wa taasisi hii na kule tulikotoka na hapa tulipo na kule tunakokusudia kwenda, kwa maana ya kuboresha na kuweka mazingira ya kupata huduma karibu na watu wanakoishi, na ikiwezekana huduma zote zinazotakiwa kutolewa ziwe zinapatikana ndani ya nchi yetu. Kati ya mwezi Januari hadi Agosti mwaka huu, taasisi tayari imehudumiwa wagonjwa wa nje 14,000. Wagonjwa waliolazwa kama mlivyosikia ni 912 na imefanya upasuaji wa wagonjwa 148. Kati ya wagonjwa waliofanyiwa upasuaji ni wagonjwa watano tu ndio waliofariki, na hiyo ikiwa ni sawa na asilimia 3.4, kiwango ambacho ni kidogo kuliko kiwango kilichokuwa kimekisiwa na wataalam cha asilimia 13. Maana yake ni kuwa upasuaji umekuwa na mafanikio makubwa. Huduma zilizotolewa na taasisi hii zimeokoa kama mlivyokwisha sikia zaidi ya shilingi bilioni 2.5 iwapo wagonjwa hawa wangepelekwa kutibiwa nje ya nchi. Kiasi hiki kilichookelewa kitatusaidia kuwekeza kwenye maeneo mengine katika kuboresha huduma za afya.